Okay guys, karibu tena katika channel yangu ya Pux Pyzah. Leo hii nitakwenda kuelekeza kitu kimoja ambacho watu wengi hawajakifahamu, kinasaidia kufuta vitu kwenye kompyuta ambavyo wewe hujawahi kuzania kuwa vipo, yani hujajua vipo, ila vinamaliza nafasi tu na haujajua viko wapi. Kwa hiyo nitakuja nitawapa tekniki fupi tu. Ukiangalia sehemu unazo usizione unavyojua wewe, lakini hii tekniki itakusaidia sana. Utabonyeza hapa kwenye search, utakuja hapa kwenye search ambao utaandika nanilia. Hii search inayoisemea ni hii hapa. Hapo ambapo ndo utakuja utananilia, utakuja ku search afu hapa ukipa search hapo utakutana na nanilia, utaandika utashikilia hiyo alt ile shift, utabonyeza namba 5 pale, sijui inakuwa kwa namba 5, imradi tu uandike hii asilimia. Utaziandika asilimia 2, utarudi katikati, katikati ya hizo utaandika local app. Ukiandika labda kwa herufi ndogo ikagoma, jaribu kuandika na herufi kubwa bila sidhani. Kwa ukiandika hili neno local app data bila kuruka nafasi, utakuja kumwishoni utabonyeza enter, kuna faili litafunguka. Ili faili likifunguka, utakuja hapa chini palipoandikwa temp, yani hapa kwa ni kirefu chake ni temporary, inamaanisha ni mafaili ambayo yapo temporary. Huku ni kazi nyingi ambazo unazifanya zinakuja, whether ni logo ni nini, kwa hiyo yanakuja. Kuna siku unaweza ukaja ukafuta, labda ulikuwa unafanya vitu vikubwa vikubwa, project kubwa kubwa, ukajikuta vitu vimejisave hata GB 100, GB 200 na kadhalika. Mfano mimi nikaviselect, nika right click, nikabonyeza properties. Ukifanya hivyo ni kujua ukubwa wa mafaili. Kwa utakuta mafaili yangu haya yana GB 2. Kwa before unaona kabisa hapa ilikuwa ni 95.7 GB. Kwa je, tuangalie ni kweli? Tuone tukijaribu kufuta. Kwa unaweza ukabonyeza hata kamishale ka chini au ukadelete, baadaye ukaja kufuta kwenye recycle bin. Ukifuta tu ile moja kwa moja zitakuja kwenye recycle bin. Kwa hiyo zitakuwa still bado haujazi remove moja kwa moja. Kwa hiyo ukibonyeza kamishale utakuja permanent delete. Hii ndio itafuta moja kwa moja kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo utabonyeza hivi. Ukibonyeza hapo utabonyeza yes. Tutakuja kuangalia hapa ilikuwa ni 5.7. Okay, unarudi na kuangalia je mafaili yako yale, umeona imebaki MB 5. Haya, hapa si ilikuwa 95.7. Ngoja tu refresh. Umeona imeongezeka imekuwa 98.1. Kwa hiyo inamaanisha umefuta. Kwa hiyo inamaanisha je, kama ilikula MB 100 ukafuta unapata space. Kwa ni hivyo tu, ni simple fulani hivi. Kama ume like, kama umeipenda video yangu, bonyeza button ya like, bonyeza subscribe, achia comment kama kuna video yoyote ambayo unataka nikuelekeze. Kwa mimi itategemeana, kwenye mfano unahitaji nikuelekeze kitu, itategemeana. Kuna video zingine za nikwambia bana, tuma tu ya bando niingie ni kufanya hivi na hivi, nikuelekeze, nikutumie hiyo, na upload hapo unaiona. Kwa just simple tu. Namba yangu ni 0766 14 74 66. Unaweza ukanipigia hiyo hapo tukawasiliana. Very simple. Very simple, simple, simple. Namba yangu hii hapa, ngoja nikuandikie hapa. 0766 14 74 66. Hii ukinipigia muda wote, iwe WhatsApp iwe wapi, hii ndo namba yangu rasmi, utanipata Muda wote unaotaka. Thank you.